Sikuja tusaidika ile dakika ya mwisho ya hapa nilikuwa nimekufa moyo.
Utasaidika. So watakia.
Mpaka naambia huyu nimekushikilia nguo huyu nimemwambia nimekampeni hata unajua nimekampenia kama muda mrefu na kwa unakuja huyu ananijua tangu.
Mama utasaidika.
Nikamwambia nisaidie. Nilikuwa nimemshika tumeshika nikamwambia nguo tumsaidia leo sijui. Nimemwambia hivyo huyu nimekampenia muda mrefu ananijua vizuri sana. Lakini ni vile sikutaki hapo kusumbua hata mimi wangu aliangaza 2019 lakini mimi siwezi kuja kusumbua juu ninasaidika kwa kazini.
Sawa, enda enda basi.
Ndio niliambia huyu.
Mama kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Lilian Akoth.
Ehe.
Mimi ni mkazi hapa Nakuru, hapa Ronda.
Ehe. Unaishi upande gani?
Mimi naishi hapa karibu na shule ya Kibowen Kome, na huyu dadangu anaishi hapa Mauki.
Mhm. Sasa nini ilifanyika?
Huyu bwana dadangu alienda kufunga chama.
Aliaga tu ghafla.
Ehe.
Kwenda kufunga chama.
Mm.
Hata alipasa nguo vizuri sana akafurahia akaenda kufunga chama. Akaambia dadangu hata naenda chama nitaletea sikukuu mle mtoto manguo za shule na
Mm. Mm.
Kwani alikufa lini?
zingine sikukuu tarehe 21 hii mwezi ya jana Disemba.
Mm.
Ka.
Sasa vile muda si muda tunapigia simu amefunga chama ati ameanguka chini, atamsema mkono mguu akaanguka chini.
Mhm.
Na ndivyo alikimbizwa Alkadela kwa hapa pelekeni medical. Kufika medical kuangalia angalia kutibiwa kufika saa 3 ya kuna ameshaaga dunia na alikuwa mtu mzima.
Mm.
Sasa hiyo kitu ilitushika na butwa juu mtu hakuwa mgonjwa ndio unaona nimeng'ang'ana na mtoto wetu tu hatuna mbele wala nyuma.
Hiyo ni wiki ngapi tangu huyo akufe?
Ilikuwa tarehe 21 hii mwezi yenye imeisha.
Ehe. Mbona hamjamteremsha mpaka leo?
Bado ilikuwa na mambo mavurutano nyumbani kule.
Mm. Mm.
Na huyu msichana wetu pia wale familia wako wametoa mahari.
Mm.
Sasa wakasema wache waone wafanye mbili tatu, wapeleke kina huyu vitu, watuletee kitu yani nyumbani, alafu ndio sasa tufunguliwe tuende
Mm.
Kama kimila tu, kimila ni hivyo.
kuzikana.
So ni nini imefanya umelia sana? Nimeona umekanya.
Yaani ni furaha.
Eh.
Ushaisikia furaha? Nimekuwa nikikuja hapa asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni.
Mm. Mm.
Mheshimiwa alikuwa busy last week.
Mhm.
Ninaona mpaka nikasema yenyewe kusema kweli hizi vichwa zote hata kama ni mtu mmoja utaruka kichwa. Nikasema acha nitoke nje, nikae mpaka jioni, nitarudi. Kurudi jioni Mungu akasikia.
Mm.
Mheshimiwa akatuongelesha, akauliza shida ni nini, tukamweleza, huyu akamweleza.
Mhm.
Akasema endeni basi muone vile mtasoti hiyo maneno.
Mhm.
Tena sasa leo tukarudi kuja kuona hizo ndio sasa ndio tumesaidika haki. Si nimeona mkono wa Mwenyezi Mungu leo.
Kwa hivyo kama si mheshimiwa mlikuwa mmekwama kabisa.
Haki si nimeona mkono wa Mwenyezi Mungu. Tumekwama tuko na chochote.
Mm.
Tumekwama kabisa. Hata nilikuwa nimesema kisitoki hapa. Nilikuwa nimesema sitoki hapa kwa Arama.
Mm.
Nilikuwa nimesema nataka kulala pale mbele ya gari yake leo. Nilikuwa nimesema nalala pale mbele ya gari anisaidie. Leo nilikuwa nimeamua hivyo.
So leo ameamua kuwasaidia nini?
Ameamua kunisaidia. Amesema ananipatia basi na ananipatia sanduku.
Mhm. Mm.
Si Mungu ashukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu. Aki, nashukuru kabisa.
Sasa mama, nina swali moja ya kukuuliza. Kuna watu hapa nje wakati mheshimiwa Arama anasaidia wanamtusi sana. Sasa leo wewe unalia, unalia kwa sababu gani?
Mimi hata siwezi ongea.
Mm.
Vile unaniona hivi hata wanajua ameishi mkichukua hizo makamera, sijui kama mheshimiwa ameshaona kamera zangu.
Mm.
Nimeishi nikiongea.
Mm.
Alama yangu ni 4 term.
Mm.
Hata t-shirt mimi mwenyewe ndaenda nijiundie, nitakuja tu mwenyewe hapa nitachora vizuri, nikuje tu na picha yangu nimeweka 4 term.
Mm.
Mimi namfanyia kazi.
Mm.
Mimi nitamfanyia kazi, hata sina nataka nilipe hata shilingi 5.
Mm.
Nitajitolea.
Mhm.
Yeye mwenyewe siku Mungu akimjalia atasema mama fagiaga hapa hiyo siku.
Mm.
Lakini sitaki anipe shilingi yake hata 5.
Na watu wako hapa nje wanasema ati Mheshimiwa Arama ni mtu ya matanga.
Mtu wa matanga, mimi si kama sisi watu wa Nyanza, si mtu wa matanga.
Mhm.
Shida ndio inaleta mtu hapa.
Mhm.
Unaweza kuwa umelemewa, hauna pesa ya transport kupeleka mtu wako nyumbani.
Mhm.
Na huyu anasikiza. Anaona wezi watu sisi Wajaluo na Wakisii tuwezi kuacha mwili zetu hapa.
Mm.
Anatusaidia tusukume mpaka nyumbani.
Mm.
Huyo si ni mtu mwenye anastahili heshimike.
Mm.
Anatuokoa ukweli.
Mm.
Anatuokoa kabisa kwa maisha.
Haya, mama, una yapi ya kusema?
Mimi nimerudishia tu Mheshimiwa Arama asanti kwa sababu nilikuwa nashindwa venye tutasindikisha mzee nyumbani.
Mhm.
Amekaa sana kutoka 21 mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Nimemrudishia shukrani na nasema Arama 4 term.
Mwandiango wate.
Mm.
Hayo tu.
Lakini unasemaje kuhusu watu hapa hapa nje? Unaona mheshimiwa anajisacrifice kuwasaidia alafu anarudi wanaongea vibaya. Unaweza sema nini kuhusu hiyo maneno?
Hao ndio hawajafika hapa kwa ofisi.
Mm.
Wakifika hapa watajua mheshimiwa ni nani. Mimi hata nilishangaa kisikia mheshimiwa anashika simu yangu.
Mm.
Kuna siku nilimpigia akashika, nilishangaa sana.
Mm. Mm. Si mnaona wakati mheshimiwa asipokuwa vile mnaweza hangaika?
Vibaya.
Eh?
Tunaweza.
Huyu hata siwezi taka atoke.
Mm. Eh.
Amesaidia watu, watu waoni.
Mm.
Amesaidia watu kwa kila shida ya hii kila aina.
Mm.
Wamama hata mimi nimekuja hapo, mama amejazana hapo school fees. Sijui mama sijui nisaidie nini. Sisi ndio sisi tumekuja mambo ya matanga na ndio hii nimesaidika.
So in other words, ya mwisho unaweza sema hii kuamka mnaamkaga saa 10 ya usiku kwenda kupanga laini ili mpigie Arama kura itaenda hasara.
Nimesaidika. Mimi kwangu ijaenda sara.
Eh.
Ijaenda sara ni 4 term. 4 term.
Haya, asante sana mama, Mungu atawasaidia.
Asante.
Sawa, enda basi.
Asante.
Hapo mpeleke watu wachukue kofi halafu gari.
Sawa.
Kwa hivyo mambo kulikuwa kumeharibika kabisa.
Mbele ya gari ya mheshimiwa. Si ndio niko na shida. Dunia mzima nione sina uwezo.
Haya, asante sana Joshua. Saidia vile umekuwa instructed. Haya.